Hamisa Mobetto mrembo kwelikweli, wanasema hazina ya Tanzania. Ameweza bwana kuposti hizi picha kwenye ukurasa wake wa Instagram katika mwonekano fulani hivi safi, mrembo kwelikweli, kapendeza. By the way, hili ni tangazo, lakini kwa jinsi ambavyo alivyo watu bwana hata hawajajali kuhusiana na tangazo, lakini wamekomenti jinsi ambavyo Hamisa alivyo mrembo welewele. Unaweza kuona hapo ana hicho kimix bias hicho, alafu katika vazi fulani hivi la kitenge safi kabisa, na kuandika kwamba because of my faith it will happen, because of my faith it will happen, kwamba kwa sababu nina imani basi kitatokea. Yakaja akasema nashindwa nianzie wapi, nashindwa nianzie wapi, huyu mrembo ni mtamu jamani. Huyu akaja akasema Malaika cute, akaja kwa kimoja ya love kama yote. By the way, Malaika ni moja kati ya watu pia ambao wanampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Malaika aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, dada mwenye shape lake mjini kweli kweli. Hatari sana. Tawaletea siku moja video za huyu mwanadada Malaika. Malaika bwana ni hatari. Malaika ni hatari sana. Ukipita kwenye ukurasa wake huko utakuta vitu ambavyo anaposti ya mdada ni hatari sana, hatari sana. Anaonyesha matatutu kwa nyuma na nini. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema, nasemaje huyu? Anasema kipenzi changu peke yangu mimi na Aziz Ki. Huyu akaja akasema ruhi wangu, trust me nina talent, sitakuangusha Hamisa Mobetto, naomba support yako. Sawa, ni mashabiki ambao nataka pia support kutoka kwa Hamisa Mobetto. Naona bwana. So anasema ana talent, anahitaji support. Manager ama vipi? Huyu akasema kwamba I wish to be an actor, please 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 help me. Huyu akasema pia kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba wewe Aziz Ki yupo wapi? Huyu akasema kwamba yupo. Haya bwana, bro, watu wamemtukana kweli kweli aliyeuliza eti Aziz Ki yuko wapi. Akasema kwamba baby, mshono nishapata bado kitenge jamani, mshono nimeshapata bado kitenge tu jamani. Msichana wangu nakupenda sana Hamisa, mashallah. Huyu anasema kwamba mbona umevua pete Hamisa? Jamani vaa bwana. So huyu hapa anamwambia Hamisa bwana akavua pete. Huyu akasema pia kwamba sababu ya imani yako itakuwa, sababu ya imani yako itakuwa. Huyu akaja akasema bless up, much love, blessed. Huyu akaja akasema kuwa home, okay, ni home service nail, matangazo haya. Huyu akasema pia kwamba because of faith everything is possible. I wish you good forever and ever. Huyu akaja akasema Mrs. Key, anasema that is strength of a woman, go girl. Huyu akasema pia kwamba Hamisa mzuri kweli kweli, woman and half. Huyu akaja akasema be mzuri, my fine girl. Anasema pete ziko wapi jamani mwali wetu? Mbona huna pete zako za ndoa? Yakasema kwamba kashavuliwa. Watu wanaulizia bwana pete za ndoa. Kila ambapo Hamisa akiposti cha kwanza, watu aga kwanza wanakagua mkononi mwake kwamba pete zipo, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Pete zipo. Manake kama pete hazipo, kidogo inakuwa ni mshike mshike. Akaja akasema Mobetto to the top, akaja kwa kimoja makopa. Akaja akasema kwamba God forever indeed. Huyu akasema pia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Huyu akaja akasema kuwa Hamisa, we love you so much Mrs. Ki. Huyu anasema kwamba this song, akaweka emoji ya love. Huyu anasema kwamba na kimimba chako ringa dada, mjini wako huu. Mjini wako huu. Watu bwana, kuna wengine tena jitokeza hapo wanasema Hamisa na mimba. Ni kama ambavyo wanasemaga Zuchu ana mimba lakini mimba haijawahi kukua. Hamisa pia wanasema ana mimba lakini mimba haijawahi kukua kwa sababu mishe za mimba wamezianza kuzisema zamani sana. Zamani sana. Mimi nadhani wao ndio wao bado hawajafikia hatua labda.
Najua kuzaa ni makubaliano eh? Hasa watu wanapokuwa kwenye ndoa, Zuchu uko kwenye ndoa, Hamisa uko kwenye ndoa, na wote mashabiki zao wanawaomba sana wazae, lakini sasa ndo hivyo, inawezekana mipango haijakaa sawa. Najua mtoto bwana, unapomleta duniani utakuwa umejipanga kumlea, fanyaje, vitu fulani lazima uache kwa muda, uanze kunyonyesha, kufanyaje, naona bwana. Kwa hivyo Zuchu labda bado ana focus sasa hivi sana kwenye career yake. Sasa akiongeza na mtoto manake ufocus kwenye career utapungua. Kunyonyesha miezi 6 sijui maziwa ya mtoto atakiwa anyonye miezi 6 bila kula chakula chochote kile. Sasa jiulize, alafu bado pia kumtake care, kwa sababu hata kama ukiwa unaondoka kwenda kazini unamwacha mtoto wako nyumbani, roho yako labda inauma, hailiziki, labda kupata mtu sahihi pia kukaa na mtoto ni kazi. Mambo ni mengi, zaa takiwa kwa sisi ambao hatuna kazi ni kuzalisha tu kwa sababu tupo tu tunaangalia tu, hatuna vitu vinavyotubana. Haya bwana, huyu akaja akasema kuwa nasemaje, mwanamitindo wetu bora kabisa wa muda wote usiyekuwa na mpinzani. Huyu akaja akasema mashallah, mashallah, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba wow, love you so much mpambanaji wangu. Dear mamas, karibu. Tunalea watoto kuanzia miezi 3 na kuendelea. Baby sitting Mbezi Juu. Wanalea watoto kuanzia miezi 3 kuendelea. Jamani, mbona ni maajabu. Mama wanakuwa wapi jamani kulea watoto wao? Kwamba wanalea watoto kuanzia miezi 3 na kuendelea. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.